Ambayo itanenwa ama iandikwe katika jina la Yesu Kristo, maneno maovu irudie watu waovu. We pray for this family that the Lord Almighty, the creator of heaven and earth, will protect their lives in the name of Jesus. Ndagũthaitha ciana ici Ngai citikaga kĩndũ gĩa kũrĩa, citikaga nguo cia kwĩhumba, ciana ici itikaga gũthoma. Ndagũthaitha Ngai tondũ wĩ Jehova, na we nĩwe Jehova Ngai ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ aku, rũgamĩrĩra ciana cia Betty, cirũĩrĩre in the name of Jesus. Citigatindĩkwo nĩ mĩrimũ. Oh God, we bless your name. Bwana, kiugo gĩaku kiugĩte that you sent your redeeming angel to stand with the children of Joseph. I pray that your redeeming angel atasimamia watoto hawa in the mighty name of Jesus. And it is in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen.
Tunaweza tukaondoka sasa. Miaka mingi sasa. Wapi timu yetu? Hii ni timu ilihudumu na Betty Bayo. Please, ni timu kubwa haiwezi ikatoshea hapa. Please team and miaka mingi sasa imepita. Sasa. Aiwa. Simameni kanisa, tunyoshe mikono hapa. Ulibashira baba. Oh God. Nyosheni mikono hapa. Huko gukite andu etigĩri Ngai, kũrĩ na ma archbishop, kwĩna bishops. Nyosheni mikono hapa. Oh, siniite bishops, kujeni hapa, mabishop wote wakuje hapa dakika moja. Oh, likarabasanda bakarabuzaraba. Mwathani famĩlĩ ĩno mĩkĩrĩre rũirigo ndĩkonwo nĩ ngoma. Bwana, ninaomba huruma zako Mungu wa Israeli, wekea jamii hii a hedge of protection, a hedge of protection. Watoto hawa wawekea hedge of protection. Si kila mtu kwa kanisa muombe dakika moja. Ngai akĩiguĩra famĩlĩ ĩno tha, tũiguĩre tha famĩlĩ citũ. Kanisa ombeni ona wakorwo kuga ihoya rĩa Mwathani, no korwo ndũĩ kũhoya ũkuga ihoya rĩa Mwathani, ugai tu ihoya rĩa Mwathani.
Have mercy, oh God. These are your people, oh God. They are wounded. They are harmed. Oh God. Have mercy, oh God. Mercy, oh God. Oh God. Father, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, kipawa chako ndani ya Betty Bayo, mmoja wa hii familia, the last born in this family, kiliguza dunia mzima. Ndagũthaitha Ngai, kĩheo kĩu gĩtikorĩre thĩ bure, gĩcoke ũmwe-inĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ya kwamba kile kipawa hakitapotea chini bure Bwana, bali kirudi kwa mmoja wao, kwa watoto hawa katika jina la Yesu. Lord, in a different way, watoto hawa waguze dunia mzima. It is written in the book of Psalms 112 that our children will be great in the land. We prophesy over their lives, O God, that these children, oh, will be great in the land. We bless your name, Lord. Father, Lord, I pray for a covering of protections. Psalms 91 upon their lives. I pray, Father, for a hedge of protection in the name of Jesus Christ. We bless your name. Maneno ambayo ni mazito huwa inanenwa na watu ambao hawana ufahamu haitaingia kwa mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Maneno ambayo huwa inanenwa na watu ambao they are not sensitive to the feelings of others, O God. Bwana, tumeiblock, haitaingia kwa mioyo yao, haitaingia kwa masikio yao, haitaingia kwa roho zao. And we rebuke every kind of word, every kind of negative word ambayo itanenwa ama iandikwe katika jina la Yesu Kristo. Maneno maovu irudie watu waovu. We pray for this family that the Lord Almighty, the creator of heaven and earth, will protect their lives in the name of Jesus. Ndagũthaitha ciana ici Ngai citikaga kĩndũ gĩa kũrĩa, citikaga nguo cia kwĩhumba, ciana ici itikaga gũthoma. Ndagũthaitha Ngai tondũ wĩ Jehova, na we nĩwe Jehova Ngai, ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ aku, rũgamĩrĩra ciana cia Betty, cirũĩrĩre in the name of Jesus. Citigatindĩkwo nĩ mĩrimũ. Oh God, we bless your name. Bwana, kiugo gĩaku kiugĩte that you sent your redeeming angel to stand with the children of Joseph. I pray that your redeeming angel atasimamia watoto hawa in the mighty name of Jesus. And it is in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen.
Tunaweza tukaondoka sasa. Miaka mingi sasa imepita. Umesimama, umeketi kwa haraka sasa. Msimame tu dakika moja. Labda kuna mtu ambaye yuko hapa na unasema ya kwamba wewe ulirudi nyuma, ulibackslide. Katika siku hii ungetaka kupatana na Bwana, inua mkono wako nikuombee mahali ulipo. Inua mkono wako. Sioni.
Wengi, nani ameinua mkono? Kama uko hapo unasema mimi ningetaka nimrudie Bwana, nipatane na Bwana, inua mkono wako. Wengine watapata double miracle. Nimeona mikono mingi imeinuliwa hapa. Unajua asubuhi hapa, asubuhi baada ya kwanza hapa, nimeona mikono hiyo, mikono kule. Pastors wetu, simuone wale watu. Ni asubuhi hapa waliomrudia Bwana walikuwa zaidi ya 50. Kwa hiyo kifo cha mtumishi wa Mungu sio bure tu. Inua mikono, naona mikono mingi. Wengine watapata double miracle. Walirudi nyuma lakini wanasema Bwana, ni watu wengi. Uhai wangu ni deni. Hii kitu inakuja tu. Uhai wangu, uhai wangu ni deni. Inua hiyo mikono tena, inua hiyo mikono tena na kuombea sasa. Naona hiyo mikono mingi. God bless you so much. Kwa ujasiri Mungu awabariki. Naona mikono kule. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea watu hao wote ambao wameinua mikono, wametamani kukurudia kwa sababu wametambua siku ya leo hai ni deni. Naomba Mungu wa Israeli ya kwamba tunza watu hao. Remember their spirit and their souls. Wengine wangehitaji double miracle ya wokovu, uponyaji, wengine urejesho wa jamii. Naomba Mungu kutana nao. Mungu kutana nao katika jina la Yesu Kristo. Asante, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.